Ni bomu. Haleluya,
Ushindi, ushindi.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa majina naitwa Justina, nimetokea Lumala.
Lumala,
Nilipata kazi, lakini ulinitamkia kwamba kupitia hiyo kazi utapata nyingine.
Utapata nyingine. Yaani alipata kazi, afu ndani ya kazi nikasema atapata kazi tena humo humo.
Namshukuru Mungu nimepata nyingine.
Umepata nyingine?
Ndio.
Makofi na vigelegele. Tunaongea kama anavyoongea. Umepata nyingine. Unaanza lini?
Kesho.
Kesho. Huyu ni Madam President. Mpe Yesu makofi mengi. Kwa nini nimetamka tu kazi ukapata? Na hawa unawaambiaje ambao tukitamka waamini?
Tumwamini Mungu yupo. Tuamini Mungu.
Mumwamini Mungu yupo, muamini.
Amen.
Amina. Uliyoipata upate nyingine kubwa kuliko, kubwa kuliko.
Amen. Amen.
Yaani kapata kazi tukamhamisha kwenye upate kubwa kuliko. Mpe Yesu makofi mengi.
Ushindi, ushindi.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina ninaitwa Ruti Sabiti.
Luti Sabiti.
Nina ushuhuda wangu. Kwa kweli namshukuru Mungu wa madhabahu hii.
Ndio.
Nilikuwa na shida la muda mrefu.
Ulikuwa na shida na muda mrefu. Ulikuwa na shida na muda mrefu.
Nilikuwa na shida ya muda mrefu.
Na muda Okay.
Ya muda mrefu.
Unajua hapo kuna wapelelezi wanakagua unavyoongea.
Nilikuwa na shida ya muda mrefu. Yaani nilikuwa siwezi kumaliza wiki au siku mbili sijapata jeraha lolote kwenye mwili.
Alikuwa malizi siku mbili au wiki hajapata
jeraha kwenye mwili. Kwa hiyo ni lazima hata kama nikiingia mle kwenye banda la kuku utakuta nimejikwaa, lazima damu imwagike. Nisipomwaga mimi damu labda kuku.
Kwa muda gani hiyo? Miaka ngapi hiyo kitu? Sema hey.
Miaka.
Hebu kuna sikitika.
Tukia nilivyohamia.
Yaani tangu ulipohamia hapa, maana yake sasa una muda gani hapa? Tunataka miaka.
Nilihamia 2017 mwezi wa 2.
Alihamia 2017, damu zinatoka 2010, miaka ngapi hiyo? Miaka 9 anatolewa kafara kwenye mikono na majini.
Kwa hiyo hali ikaendelea hivyo hivyo, nang'ang'ana kuomba, lakini namshukuru Mungu tokea nilipoingia kwenye hii madhabahu na baba kuingia huko anaomba, anaomba, nikawa namwambia Mungu haiwezekani, naomba na mimi unione. Kupitia hata mtumishi wako kuingia kwenye hili dari langu. Basi ninaomba unifanyie kitu kwenye afya yangu. Kweli namshukuru Mungu, hiyo hali imeisha. Isipokuwa siku ile tu tulipoanguka pale na bajaji ndio nikawa nimepata mikwaruzo kwenye hii mikono. Sasa siku ile nilipokwaruzika ndipo sijui adui naye akapatia nafasi. Siku ile nimetoka pale naingia kwenye banda nikashangaa tena humo nimekwaruzwa tena. Nikamwambia wewe, nilikuwa kwenye kazi ya Mungu, kwa hiyo damu yangu hauili wala uilambi, ng'oa na kupelekea huko kwa moto. Kwa kweli namshukuru Mungu wa madhabahu hii.
Sasa hivi ni fire.
Na namshukuru baba wangu wa kiroho, kwa kweli niko salama.
Mpe Yesu makofi mengi. Na haya majeraha mimi nitayatoa na kuambia iko siku tu.
Amen.
Atakuwa mrembo. Mlioacha kuleta barua za posa mtazileta.
Amina.
Eti tunaogopa kovu, mtamuoa tu kwa lazima.
Amina.
Yesu makofi mengi. Hiyo hali kama ulivyosimama kwenye hii madhabahu isirudi tena kwa jina la Yesu. Nenda mwanangu.
Ushindi, ushindi.
Kwa damu ya Yesu.
Napenda kumshukuru Mungu.
Unaitwa nani? Unapenda tu. Unaitwa unapenda? Anaitwa unapenda.
Naitwa Judy. Samahani, naitwa Judy.
Ni mwenyekiti wetu wa kanisa.
Ninaishi Lumala.
Mheshimiwa huyu. Mwenyekiti, je, usimpige makofi mwenyekiti wetu. Uone kanisa inapendeza. Yeye ndo ana kamati yake huko.
Amina. Napenda kumshukuru Mungu wa madhabahu hii.
Ndio.
Kwanza kuwepo katika madhabahu hii ni fursa, namshukuru Mungu.
Kuwepo kwenye hii madhabahu ni fursa. Tunatoa na ajira, sawa?
Namshukuru Mungu. Ushuhuda wangu wa kwanza ni kuhusu binti yangu.
Binti yako.
Nimetembea kwenye madhabahu nyingi.
Anaitwa nani huyo binti yako?
Loveness.
Loveness. Huyu binti yake ndiye anayemrekodi, anaitwa Loveness. Ametembea kwenye madhabahu hapo,
Nimetembea kwenye makanisa mengi na madhabahu mengi.
Kama mangapi? Kama 10 hivi, 20, 15, mawili, matatu, manne, Manne,
matatu, manne hivi.
Bila kupata suluhisho na bila kujua kwamba binti yangu ana vifungo. Lakini nilipofika katika madhabahu hii ndipo nilipoanza kuelewa kwa nini mambo hayaendi kwa binti yangu. Na ndipo binti yangu kupitia mtumishi wa Mungu, baba wa kiroho, alivyokuwa akimfungua mara kwa mara, ameanza kuwa huru, yani amesha.
Ameshafunguliwa. Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Hii madhabahu hata kama kuna pepo king'ang'anizi atatoka.
Amen.
Huha shu na huha nazijua shu. Juzi nikamwambia wewe mtumishi wewe, si umetutoa sisi ni malkia wa baharini, tutakuonyesha. Hilo neno ni baya kwa mtu. Mapepo yakiongea tutakuonyesha. Nikasema mtanionyeshaje? Hamtaniweza nyinyi. Ndio kuvua kiatu nikawekea. Unachoma moto. Tutakuonyesha. Tutakuletea tu watu fulani hivi wakuteketeze kabisa. Unaona anavyoongea mapepo? Huyo ni malkia wa baharini anaongea hivyo. Sasa wewe unaniombea au unaniona tu nafurahi nacheza? Niombee. Na mimi naomba mniombee. Nikianguka mimi wote mnateketea. Kama nilikutamkia neno linaisha hapo hapo. Nikiangushwa kwa njia yoyote, pepo linaongea tena linacheka. Tutakuonyesha tu. Wewe una nguvu eh? Umekuja kututesa hapa, tutakuonyesha. Hilo neno mpaka hapa lipo hapa linacheza kila siku. Kila siku nikitaka tu kuteleza chini au ndio yenyewe sema vile. Sema fire. Lakini sasa kwa bahati nzuri nina jicho. Sema amina. Hawawezi kunionyesha. Yesu yuko upande wangu. Na wewe uniombee. Amen. Uniombee. Malizia.
Mungu sana kwa hilo.
Amefungwa kwa muda mrefu binti yake. Nimejua siri nyingi sana za kutoka kuzimu. Nikasema, he, unamwambia nini Mungu na wanaokuja na matatizo na vifungo vya muda mrefu?
Nina shuhuda mwingine kwanza wa pili.
Una ushuhuda wa pili.
Ndio. Kama wiki tatu hivi au mwezi toka nimeanza kuja kwenye hii madhabahu.
Wiki tatu Mwezi.
Au mwezi.
Yaani mwezi mmoja tu.
Nilipata unabii kuhusu picha ya baba yangu.
Alipata unabii kuhusu picha ya baba yake. Baba yake uko wapi? Uko hapa. Alipata picha kuhusu picha ya nilichukua hii picha nikamweleza jambo.
Nilipata unabii kwamba baba yangu anaumwa, ana kama vichomi. Kwa hiyo niende nikamwambia mimi sielewi. Nikiongea naye yuko salama.
Akimpigia simu anasema yuko salama.
Nikampigia nikamuuliza, baba unaumwa? Akasema hapana, mimi siumwi.
Akasema haumwi.
Uliwahi kupata vichomi? Akasema hapana. Mwezi huu kama wiki mbili napigiwa simu na mama kwamba baba ni mgonjwa sana. Mi baba yangu hajawahi kwenda hospitali.
Unaona?
Ana bima na kila kitu, lakini hospitali huwa haendi. Yaani hamna ugonjwa ambao wa kumfanya aende hospitali. Lakini hiyo
Tangu umekuwa wewe. Tangu umekuwa?
Sina historia ya kumuona baba anaenda hospitali. Sasa nashangaa hiyo siku mama ananipigia na ananiambia baba ameenda hospitali. Nikamuuliza anaumwa nini? Akaniambia anasema kwamba kwenye nyonga hapa kwenye nyonga kushuka chini. Yaani kwa hiyo hawezi hata kutembea, anachechemea. Nimekaa.
Unabii huo naweza nakwambia kitu hapo ukasema sina. Yaani hii madhabahu bana. Unaweza ukaja hapa nikakutabiria ukasema sina hicho. Kinakuja. Sema amina. Nashuhudia mama mmoja, mamake na huyu binti. Nilitoa unabii kupitia huyu mwanae miguu. Akasema hamna, niko mlimani kule. Tulikuwa tuna maombi kule mlimani huko. Lukokoto, si Lukokoto, sema amina. Akasema si umwagi. Na yeye akanambia, anasema hajawahi umwa miguu. Amen. Baada ya wiki tatu aliumwa miguu ya hivi. Yaani akisema aliondoka. Sema amina. Ulimleta hapa yuko hivi. Hapa hapa ulimleta. Sema amina. Nilipogusa tu ile miguu ikapona mpaka wa leo. Yesu makofi. Unabii ni ujao. Kuna jambo naweza nikwambia ukasema hauna, kumbe linaku. Sema tu mtu wa Mungu nisaidie. Ukisema tu hivyo nalitoa. Ukinyamaza na mimi nanyamaza, afu linakupiga huko afu urudi huko.
Kwa hiyo ndo huu sasa alipomuuliza baba akasema hajaumwa, hiyo vichomi hana. Mara ghafla anapigiwa simu, mzee kazidiwa, hali yake ni mbaya, mahututi hospitalini. Nini kilitokea?
Jumanne wiki hii ambayo inaisha,
Jumanne wiki iliyoisha kwenye ushauri
nikaja kumuona baba.
akaja kuniona.
Katika maongezi
Mwe mnazima simu ibadani. Shetani anaweza akakutoa kanisani hivi hivi.
nikamwambia baba, kuna unabii ulinipa.
Aha.
Akaniambia mimi kwanza, yeye alikuwa kaishasahau. Akasema mimi, nikamwambia ulinipa kuhusu baba yangu kwamba baba yangu ana vichomi. Lakini nilipompigia simu akasema yeye haumwi kitu chochote.
Aha. Mhm.
Lakini sasa hivi baba yangu anaumwa.
Aha.
Anaumwa nini? Nikamwelezea. Baadaye akasema hivi, nipo kwenye wiki ya kuua wachawi.
Mhm.
Au yeye
Au yeye ni mchawi.
ni mchawi. Nikamwambia mimi hata kama akifa sina hela za kumzika. Basi baadaye akaniambia Ijumaa atakuwa mzima.
Nikamwambia
Atakuwa mzima.
Ijumaa nini kilitokea?
Kuwa mzima.
Alhamisi hiyo ilikuwa Jumanne, Alhamisi nilipompigia simu yuko salama.
Mpe Yesu makofi mengi. Yaani Ijumaa atakuwa mzima, alafu upako wa kinabii ukawai Alhamisi akawa mzima mpaka sasa. Unawaambia nini ndugu watazamaji? Unajua kuna watu hapa hawaamini madhabahu. Sina kitambi. Unajua tu nika kijana kamekuja kutoka Kongo. Haleluya. Ila hawajui upako uliopo. Unawaambia nini hawa watu jamani? Wasioamini manabii.
Nawaambia kwamba mko sehemu salama. Haijalishi una tatizo gani, amini Mungu wa madhabahu hii atakufungua, atakutendea maajabu.
Umeelewa hayo? Mjifunze kupitia wengine. Kama unaamini na wewe, wiki ijayo ukija hapa utasimama na ushuhuda mkubwa wa ajabu wa kutisha.
Amen.
Unajua hata kama ulikuwa unaumwa umekaa na ushuhuda, kama nilikuombea alafu ukawa unaumwa, alafu huo ugonjwa umetoka, alafu umekaa tu huko, wiki ijayo utakuja umebebwa kwenye machela hapa. Ah, na mimi nitakataa. Simjui. Simpo hapa. Roho wa Mungu ananiambia kuna watu wamekaa hapa, niliowaombea wakapona, alafu wamekaa. Haya, kaa. Kaa na wewe, kaa, mwambie kaa.
Come.
Mwambie jirani kaa, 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 kaa. Mungu amfungue binti yako
Amen.
na matatizo yasitokee tena.
Amina.
Amen.
Pokea uponyaji wa kudumu kwa damu ya Yesu.
Amen.
Mambo aliyoyafanya Mungu aendelee kuyafanya mengine makubwa zaidi kwenye familia yako.
Amen.
Pe Yesu makofi mengi anapenda kuka.